Mtazamaji, kesho tarehe 26 mwezi wa 9 itakuwa siku ya maadhimisho ya siku ya kupanga uzazi kote duniani, huku washikadau katika sekta ya afya katika kaunti ya Nakuru wakiendeleza warsha ya kuelimisha washikadau mbalimbali. Ivan Sasiba sasa anaungana nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru kutuarifu kuhusiana na mipango ya hamasisho na shughuli nyinginezo. Evans.
Naam, Nimrod, uliosema ni hakika kwamba hapo kesho tarehe 26 kutakuwa na maadhimisho hayo, lakini kinachoendelea hapa ni warsha ya siku moja ambapo kilele chake ni hapo kesho, wote wakiwa tu na jukumu moja la kuzungumzia umuhimu wa kupanga uzazi na vile vile pia tu washikadau tofauti tofauti, lakini moja kwa moja nitakuwa nikimhusisha yule mkurugenzi wa masuala ya matibabu katika kaunti ya Nakuru, Daktari Daniel Wainaina, pengine atuambie kama kaunti pengine takwimu tuko wapi kuhusiana na swala hili nzima la kupanga uzazi na vile vile pia mimba zile za mapema kwa wanafunzi na wale ambao pengine hawako tayari kwa kupata watoto. Daktari, tu ukianza kwa kutuambia kama kaunti pengine tuko vipi kuhusiana na swala hili nzima hapo kesho ikiwa ni maadhimisho ya siku ya kupanga, useme tu kwamba kupanga uzazi kote duniani.
Asante sana kwa majina, naitwa Dr. Daniel Wainaina. Mimi ni mkurugenzi wa huduma za afya katika kaunti ya Nakuru. Kesho tarehe 26 mwezi wa 9, kila mwaka sisi huadhimisha siku ya kupanga uzazi duniani, na hafla hii ya kitaifa itafanyika kesho pale katika hospitali yetu ya Langalanga, na tunawaalika wananchi wetu wote kuja kuhudhuria hafla hii. Upangaji wa uzazi ni jambo moja muhimu sana katika jamii kwa sababu inahakikisha kwamba afya ya mama na mtoto na jamii kwa jumla inaweza kuimarika wakati mama na jamii inaweza kupanga uzazi. Katika kaunti ya Nakuru wananchi wetu na wamama wetu wanaweza kupokea huduma hizi za kupanga uzazi katika zahanati na hospitali zetu. Kufikia sasa asilimia 66 ya wakazi wetu wameweza kunufaika katika huduma hii, na huduma hizi ambazo ni zinasambazwa katika zahanati zetu za umma na hata za binafsi na hata katika community zetu through our community health strategy. Tunazidi kuwahimiza wananchi wetu ku take up these services ili tuweze kuwa na jamii ambayo iko na afya. Kesho pale katika zahanati ya Langalanga, hospitali yetu ya Langalanga, tunatarajia kwamba wageni wetu ikiwemo waziri wa afya watakuwemo, na hafla hii itakuwa ya kuangazia sana the umuhimu wa kupanga uzazi. Nikisema kwa kimombo kwamba theme ya hii siku ni the power of options, ama uwezo ule ambao tunapata tukiwa na choices ambazo tunafanya katika mambo ya family planning. Ningependa kwa wakati huu pia kumwalika mwakilishi wa National Ministry of Health ambaye tuko naye hapa aweze kutueleza zaidi juu ya siku hii muhimu ya kitaifa ambayo tutakuwa nayo kesho.
Pengine tu kabla tuende kwake kwa dakika moja, kuna ile hali ya unyanyapaa au pengine kuna baadhi ya jamii zinazoona kwamba pengine kuwa na watoto wengi pasipo kujua kwamba watawalea vipi, watawachunga vipi. Ni vipi mnahakikisha kwamba kaa kaunti, kaa wizara mnahakikisha kuwa pengine unyanyapaa mmetoa kutoa kuhakikisha kwamba kupanga uzazi si jambo la aibu, wengine wanaaibika kufanya na wazazi wengine pia wakawa kikwazo kwa mama kufanya hali kama hiyo. Pengine ni vipi mnashughulikia mambo kama haya?
Umesema kwa kweli kwamba kumekuwa na unyanyapaa katika hii area ya upangaji wa uzazi, na ndio maana tuko na siku ambayo ya kuadhimisha siku hii, na leo katika kikao hiki tumeweza kualika wanahabari ili kuweza kutoa habari ambayo inafaa kwa jamii yetu, ili kuweza kuwaambia ni nini ambacho ni cha ukweli, ni mambo yapi ambayo ni ile tunaita myths and misconceptions. Na tukiwahusisha wanahabari tunaweza kutoa habari ya ukweli katika kwa wananchi wetu ili waweze ku make informed decisions ambazo zinahusu mambo ya kupanga uzazi. Katika kaunti yetu pia tunaweza kuangazia wale ambao wako kwa jamii wanaitwa vulnerable and marginalized, kama wanaoishi na ulemavu, wale wanaoishi na ugonjwa wa ukimwi, wale ambao wanaishi katika maeneo ya low income ambao kwa wakati mwingi hawapati lile information ambayo inafaa, na tunatumia siku hii ya kupanga uzazi ili kuweza kuwafikia physically na pia kwa ujumbe ambao unafaa ili waweze kupata huduma hii.
Pengine tupate pia taarifa kutoka kwa yule mwakilishi wa serikali kuu ya Wizara ya Masuala ya Afya. Ukianza kwa kujitambulisha, pengine tuambie kaa serikali ni mambo gani ambayo mmeweka, mikakati gani mmeweka tu kuhakikisha kwamba pengine songa tu hapa hivi kuhakikisha kwa pengine kesho tunaposherekea siku hii kuna lipi lile la kusherekea, na vile vile pia ukiwa unaweza tupa takwimu zinazokaa kati ya zile kaunti 47, kaunti ipi ambayo pengine imekumbatia tayari na ile kaunti ambayo kufikia sasa bado anaona kwamba kupanga uzazi si muhimu kwao.
Asante sana na nashukuru mkurugenzi mkuu wa kaunti ya Nakuru, idara ya afya, kwa kutualika, kuturuhusu kuwa hapa Nakuru kuadhimisha siku ya kupanga uzazi. Maybe nitaongea kwa Kiingereza. This day is called the World Contraception Day, and the whole world is celebrating the power of options, and mainly what we are saying is every pregnancy is wanted, and we also want to have a vision where there is zero unmet need for family planning. Kwa hivyo tunaomba kwamba kesho jumuika na sisi kutoka serikali kuu tumekuja kujumuika na county government ya Nakuru ili tuhamasishe Kenya nzima kuhusiana na umuhimu ya kupanga uzazi.
Takwimu pengine ziko vipi ukiangalia kaunti ya Nakuru na kaunti zile zingine ambazo hazijakumbatia ni zipi na kunakaa vipi?
Nitapeana mfano wa kaunti mbili. Kaunti yenye imekumbatia ni kaunti ya Embu. Nakuru haiko mbali sana na Embu kulingana na venye huduma yao ya afya iko. Lakini kaunti nyingine yenye tunafikiria ni kaunti kama Mandera, kaunti kama Marsabit, kaunti kama Turkana, na ndivyo sababu tunaomba hizi habari ziende kote nchini ili watu waweze kukumbatia huduma hizi za kupanga uzazi.
Pengine mwito kwako kwa sekunde kwa umma.
Jumuikeni na sisi ili tuweze kupata habari nzuri kuhusiana na upangaji wa uzazi.
Haya basi, Nimrod pamoja na mtazamaji wetu mliowasikia wote hawa wakizungumza nasi na kutuambia umuhimu ya upangaji uzazi na kile ambacho cha kutilia mkazo ni kwamba kupanga uzazi si kuwa na watoto wawili au mmoja, hata 10 pia ni sawa, bora uwe tayari kuwalende, kuwalia na uwe na uwezo ule wa kuwalea. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikurejesha kwako Nimrod, mie Evans Asiba.
Na baada ya taarifa hiyo kutoka kwake Evans Asiba, tunakwenda mapumzikoni mtazamaji, lakini usiondoke hapo ulipo, tunarejea na mengi zaidi.